Yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akamjibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kumjaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda.
Ya, Bwana Yesu asifiwe. Leo ningependa kuongea kuhusu kuvumilia mpaka ushinde kila hali ama kila jambo iko mbele yako. Kama hautashinda ile jambo ama ile hali ambayo unaweza kuwa mbele nayo, hiyo hali ni kukukalia, itakukalia. Bwana apewe sifa. Maana saa hii tukisimamana ama mkisimamana na mtu mpigane, ujue yule atashinda ndio atakalia yule mwingine. Bwana apewe sifa. Inaonanga wakati kumekuwa na mauchaguzi ya uchaguzi, siasa, unakuta wote wanakuanga kila mtu na ujasiri wake, lakini yule anashinda, hawa wengine wote inabidi wananyamaza. Praise the name of the Lord. Inabidi wote wananyamaza. So ningependa kukuambia kitu kimoja in your life, in life. Sijui kama unakumbuka Sunday nikikwambia hapo iko sawa, ya kwamba mambo yale mtu naona saa hii si ati ndio imeanza. Nakumbuka tukiongea hiyo mambo Sunday, mambo ilianza zama. Hii mambo tunapitia si mageni, ni mambo ilikutana na watu. Ukiuliza watu wengi siku hizi maisha ni ngumu, si haijaanza leo. Soma soma maandiko usikie watu walikutana na hali. So ile kitu ya maana ni mimi nisimame vizuri, nishinde ile mambo ambayo nitakutana nayo. Praise the name of the Lord. Kwa either umeokoka ama haujaokoka, mambo iko na ni lazima tukutane nayo. Praise the name of the Lord. Uombe sana, hata unakuta ukiomba sana unakutana na mengine mazito kuliko wale hawaombi. So jambo ile ambao unastahili kufanya ni uhakikisha umepasiu, umetembea, umetembea, uhakikishe hiyo mambo yote yote imerudi nyuma na umeachwa ukiwa a winner. Praise the name of the Lord. Ukiangalia haya majaribu yote Yesu aliweza kujaribiwa, alitestiwa testi tatu nzuri sana na nzito. Yesu alikuja tu akaletwa ili aweze kuja kutusaidia na kutuokoa kama sisi wanadamu, lakini before amalize hiyo kutuokoa, kwa maana hii glory yote ya wokovu Yesu ni kazi aliifanyia. Hena wira Ngai Yesu itwekire atia? Arutire. Kuna kazi kubwa sana Jesus alifanya. Na kama Yesu
Spirit of God, fall fresh on
enda atafute Yesu mwingine, kwa maana lazima mambo yale Jesus alipitia, lazima kungekuwa na mtu ataipitia yote, amalize kazi msalabani. Bwana apewe sifa. Ndio salvation ifanye nini? Ipatikane. Hata hii nchi yetu ninakusikiaga, hata kama maybe tulikuwa watoto wadogo,
Tunasikia baba zetu walipigana vita. Tunasikia kuna watu walikuwa wanaitwa Kimathi. Bwana apewe sifa. Tunasikianga kuna watu walikuwa wanakaa manyani. Haleluya. Kwa sababu tulikuwa katika mkoroni. Praise the name of the Lord. Kuna watu walikufa.
Dipoza ile independent tuko nayo saa hii,
Tukaweze kuipata. Hakuna victory without battle. Na hakuna mpendo wa freedom without overcoming. So you must overcome ndiposa uwe na freedom. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio unakuta ya kwamba Jesus yeye process zake, na mjue ya kwamba sisi ni watoto wake sasa. Sisi ndio disciples wa Jesus. Ukisikia akina Petro, akina Yohana, ujue hata wewe unaitwaje? Kama una follow Jesus na unapenda Yesu, ujue hata wewe ujiandike hapo. Hata wewe jiandike wapi? Hivyo usisemange tu Yesu alikuwa na 11 disciples. Hata wewe you are man, kwa maana unakaa kama yeye, mnafuatana. Kama mimi mhubiri, naweza kuwa mimi si mmoja wao. Bwana apewe sifa. Yeah. Disciples ni wale alianza na wao, lakini wanazaana, wanazaana. Hata mimi kumbe ni mmoja wa pale. Na hii glory yote na all disciples ambao Jesus wana follow Jesus today. Ninaangalianga katika mitandao, unakuta followers kama mnafuatwa wa mtu anafuata, unasikia ako na 100,000, ako na watu 10,000. Unafikiria Jesus ako na followers wangapi wewe? Praise the name of the Lord. Na ni kwa sababu alishinda vita, alitestiwa. Ndiposa Jesus kwanza afaulu, Yesu shetani alijileta yeye mwenyewe. Na sijui kwa nini shetani anatumianga nyoka hivyo. Si tunasikiaga ni nyoka ilifanya nini? Ni nyoka ilitumwa kwa Yesu. Kuna mnaonanga ni nini inatumangwa? Si ni nyoka? Na nyoka iko na mambo hii. Usalimia nyoka, ukimwambia mwenzako, ukimwambia ukiona nyoka uigonge kichwa. Nyoka ina uhoro, nyoka nĩ ĩrĩ ũhoro nayo. Mwathani agocwo, wona nyoka inatumika kwa mahali kwingi sana. Na shetani ni kama anapenda nyoka sana. Uliza mwenzako, wewe unapenda nyoka? Bwana apewe sifa. Lakini unajua nyoka ni nini inafanyanga itumike? Nyoka ni janja sana. Kuna mahali ambapo na huko nyumbani kuna ingine ilikuwa imeingia kwa jirani. Unaona kiti, si unaona hapa kwa cushion hapa. Sasa ile kiti ya cushion tatu ilikuwa si kuna hiyo ndio cushion ifanye nini? Ilikuwa imejitandaza hapo vizuri kwa kakona. Hata inaweza lala kwa kitanda. Kwa hivyo ukifunika kitanda uangaliage mzuri, unaweza kuta kuna mtu anaomba kitanda hapo. Ilikuwa imekaa hapo na haikuwa imekaa one day. Bwana apewe sifa. Ninasema hivyo maana ni mimi niliiua, wenyewe walisema hawawezani naye. Praise the name of the Lord. Nikaenda nikatumia ile nilitumia tu, nikaifanya nini? Bwana apewe sifa. Inatumikanga kwa sababu ni jeuri zaidi. Kama hauichokozi hainanga mambo, lakini ukionyesha vita inajua kufight fight. Nataka kusemaje kanisa? Hakuna freedom, hakuna ushindi kama hautasimama upigane vita. Na niwaambie kitu kimoja, hii dunia you cannot live without battles. Upende usipende, labda uage dunia uende. Kama hautaki vita, labda ufunge macho, ufuate wale wamefanya nini? Acio matiko na haro. But if you are still alive, praise the name of the Lord. Simama vizuri, haleluya. Pigana vita mpaka uone ushindi wako umepatikana. Sasa tuliongea kuhusu Daudi na nani? Na Saulo. Samueli wa kwanza, Samueli wa pili 3 from verse number 1. Ati kulikuwa na vita kali kati ya nyumba ya Saul na David, lakini ya David iliendelea kuwa na, lakini ya Saul iliendelea na kufanya nini? Na kuishiwa na nguvu. Na ndio unakuta Saul ilibidi sasa alipoishiwa na nguvu akaondoka, David akatawala. Maana ninasema wale watatawala ni wale wa vita. Wale watakaoshindwa lazima wakubali kutawalwa na walioshinda.
Hata situation in life, ukigive up ama ushindwe na situation, ngojea kubeba consequences ya ile vita ambayo ilikushinda. Praise the name of the Lord. Yesu kitambo aende pale msalabani, katika finishing point, maana kazi yake alimalizia wapi? Pale msalabani. Hata alisema alipoenda kukufa akasema yote yote yameisha. Si yote yameisha ate amekufa, ni kumaanisha yote yameisha, amemaliza mission. Na ningekuomba utamani kufikia mahali pa kusema hata wewe yote yote imeisha. Yeah. Yesu kusema yote imeisha hamaanishi kufa ate mimi nimekufa sasa. Ni kazi ile ambayo alikuwa amekuja kufanya, kwa maana Yesu si wa kufa. Hata alipoenda kaburini bado alikuwa kazi, maana ni spirit saa hiyo ilikuwa imeenda jehanamu kunyang'anya shetani nini? Funguo. Alipomaliza siku ya tatu akafufuka, akaenda kule anaenda. Sasa amekaa kwenye mkono wa kuume wa Baba. Praise the name of the Lord. Testi ya Yesu namba moja, Yesu alikuja akamwambia, alimwambiaje? Ya kwanza ni gani? Acha tu niichanganye tu hata kama maybe haitafuatana. Ya kwanza akamwambia ati uko na njaa, tengeneza hii mkate iwe hii mawe iwe mkate. Hiyo ndio jaribu la kwanza, maana Yesu alikuwa na njaa na alikuwa maombi. Ndio nimekuambia either ufast, si ya kwamba hautakutana na nini, vita iko kila mahali. Praise the name of the Lord. Haro kila mahali. Langu na wewe ni kusimama imara. Hata Mungu mwenyewe anapigwa vita na nani? Na shetani. Wewe nikuulize swali, ukiangalia dunia unaona timu gani kubwa ni ya nani? Wewe tuongeeni. Watu wale wanafanya mazuri na wabaya ni nani wengi? Semeni. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hiyo sio vita. Hata Mungu mwenyewe anapigwa vita. Haleluya. Kwa maana wakati nimekuja kuharibu kampuni yako, wafanyikazi wako nimekuja kuwaiba wakuje kwangu, hiyo sio battle. Nimekuja kupigana. Kwa hivyo sio sisi tu tunafanya nini? Tunapigwa. Unafikiria Isaia 1:18 John inasemaje? Unafikiria Mungu akisema Isaia 1:18 John, hata kama dhambi zenu, hebu salimia jirani, hebu ongeeni hiyo maneno, mwambie John, hata kama nitawasafisha ziwe safi. Unafikiria hiyo ni nini? Ni kupembelezwa. Maana watu wamefanya nini? Wamepotea. Vita sio kwetu tu, hata sio kwa shetani tu, hata kwa Mungu mwenyewe. Vita zimejaa all over. Kwa hivyo ukililia Mungu vita, ujue hata yeye anafanya nini. Nafikiria ametujaza injili kila mahali, huku tunapiga makelele kama wazimu barabarani, kwa magari, kila mahali, soko. Unaenda wewe kuuza unakuta pastor na kispika ndio huyo. Hata hamuelewani na customer. Na mimi nisipoenda kuhubiri ama yule mwingine hana amani. Mnakutwa mpaka ndani ya soko mnasema hawa wahubiri. Unafikiria wanakujanga kwa sababu wanataka kuhubiri sana eh? Ni Mungu anajaribu kuwatafuta, maana hata yeye vita imefanya nini? Imechacha kwake. Watu wameingia Illuminati, shetani naye amepamba, anawaambia John niwape pesa. Kwa nini unateseka? Na mnajua vile watu wanahitaji money. Bwana apewe sifa. Na ndio mnaona kuingia kwa shetani mambo mengi ni rahisi rahisi. Kibarua inakuaga gumu huko ukiingia. Praise the name of the Lord. Na ndio mnaona mambo mengi kwa shetani ni rahisi. Hebu angalieni vilabu, hebu angalieni madisco, mna mambo matamu matamu, kujeni kujeni. Hata ukiingia utakutana na whisky glasi mbili mbili, ingieni ingieni. Lakini hauambiwi ukiingia huko utatumia zako ngapi. Hauambiangu ukiingia huko unaweza toka na ukimwi.
Hauambiangu ukiingia huko unaweza enda ulewe, utembee na gari saa 8 ya usiku, ugongwe na lori ufanye nini? Ukufe. Hebu endeni muangalie every Friday usiku, kwanza weekdays. Uenende uangalie hata kama ni Thika Road, unakutanga zile accident ziko huko, vifo zile ziko. Praise the name of the Lord. Uliza maaskari wataweza kukuambia wale wanafanyanga hiyo nini. Watakuambia vile kuna kuanga. So kanisa, vita ziko all over, but ile kitu ya maana, wewe simama, Mungu atakusaidia. Praise the name of the Lord. Simama. Yeah, kwa maana si tena kwa maana ziko kuna kitu kimoja I think ni kwa Wakorintho, Mungu anasemanga hata kubarisha jaribu ambayo ama testi ikuje ambayo itakumaliza. Amen. Kwa hivyo hata kama inakuja anaitest, anaiangalia, anaiona, anajua hii hata mtu wangu akifanya nini, akijaribiwa, kama atasimama atafaulu. Kwa hivyo ile jambo unapitia si yangu, hiyo ni yako. Simama vizuri, utakuja kuovercome. Ile kitu ambaye Mungu ninaona ni kama hawezi kuangalia ni ile mitego shetani anatuwekea. Kwa maana watu wengi wako huko duniani wameboromoka. Ndio tumesikia timu ya shetani Mathayo 7:13 hapo mbele ikiendelea inasema ya kwamba njia ni mbili iendayo uzimani, lakini ile pana watu wamejaana huko. Bwana apewe sifa. Be very careful, haro ni nyingi na utawekewa mtego. Ukiruka huu, shetani ana relax kidogo, anakuwekea ile ingine. Lakini akiona uko sawa na umesimama vizuri, ni kwenda anaendanga anaondoka. Ndio umesikia pale mwisho tulisoma mstari wa mwisho pale nilisoma kwanza, ati baada ya shetani kujaribu kumaliza kumjaribu Yesu, alifanya nini? Alienda zake kwa muda. Kwa hivyo sio saa kwa muda ngoma ndathiaga muno. Hata ukimaliza ile jaribu uko nayo ni kwenda ameenda. Sio kama ameenda kukunywa uji power. Praise the name of the Lord. Alafu akuje. Yeah. Na ndio unasikia alijaribu Jesus test ya kwanza ya njaa. Na ujihadhari na kitu kinaitwa njaa. Njaa imeingiza watu wengi katika test. Yeah. Njaa, na ibilisi anajua mwanadamu akiwa na njaa anaweza fanya anything. Inaweza kuwa ya chakula, yaweza kuwa ni pesa, inaweza kuwa njaa ni za aina mingi. Jihadhari sana wakati uko na njaa ya kitu. Jihadhari sana wakati uko na njaa ya kitu. Praise the name of the Lord. Maana mitego ile itakukuta pale, utakutana na mitego haujawahi ona. Nilikuwa ninahubiri mahubiri ingine hii ya First Kings 13, ile ya nabii mzee na nabii kijana. Yule mzee alijua, ninajua kitu cha kwanza, wewe kijana umechoka. Kule umetoka, umechoka, umekuja miguu, tena unataka kurudi nyumbani, na ninajua tena uko na njaa. Alikuwa na njaa ya kutembea miguu, alikuwa na njaa ya chakula. Maana Mungu naye alikuwa amemwambia usikule kitu kwa mtu na usinywe na usiingie kwa mtu. Yule nabii mzee alikuja akamwambia, kuja ukule na ukunywe, hata mimi ni nabii, kuja tu nikuburudishe, kuja tu ufurahie. Akaona wacha niingie. Akaenda akawekewa mkimo vizuri na kikombe kubwa ya uji, sijui kama ni uji ama ni nini alipewa. Ndoka mtu atuthule, sema wacha atuthule. Ukiwa na njaa ujihadhari sana, maana unaweza kula poison ukifikiria ni njaa unaondoa. Yesu ako na njaa ya 40 days, 39 days alikuwa amebakisha one day. But aliepuka ile chakula, ile mkate, akasema afadhali nikae na njaa yangu. Ningewaomba kanisa, wakati uko na njaa, na njaa ni nini? Ni wakati uko katika need.
Wakati uko na hita, ujihadhari sana, kwa maana unaweza kutana na ene mtego. Huyu nabii alikaribishwa. Bible inasema walipokuwa wanakula, Mungu akaongea. Akamwambia, wewe sasa nilikwambia usiingie no ngima ũratuthũra, we ni ugali tu unafanya nini? Nilikwambia usiingie kwa watu wewe. Yeah. Na angalia umeingia ni kula na kunywa. Akaambiwa kaburi za baba yako. Ningewaomba kanisa, huyu nabii ni ile test alikuwa amepewa, hakuweza kuovercome. Na usipo overcome hiyo test, lazima ikukule na ikumalize. Kwa maana tukiletewa mtego, either ikunase ama wewe ukainase. Iligonga yule nabii, aliuawa na simba akienda nyumbani. Aka mzee kalimdanganya, akaja akakula. Alafu alikuwa, nimekwambia, alikuwa na njaa tena ya kuchoka kwenda miguu. Bible inasema huyu mzee alimpea punda. Ama ile punda athina, alimpatia punda aende nayo. Ile njaa tu alikuwa nayo ya kutembea miguu na njaa ya nini? Ya tumbo. Kanisa, ningewaomba, ninajua tuko na njaa hata ya pesa. Wacha kutafuta pesa zako na aina yote ya ujuzi. Tafuta pesa na ile right way ambaye Mungu anapeana nazo. Siku hizi watu wengi wameingia kwenye mashimo baya baya. Ninajua we need money. Hebu salimia mwenzako mwambie kwanza mbeca nĩ irabatarĩka. Mwĩre mbia nĩ ndĩrabatara kwanja tondũ ũranyona. Hebu salimia jirani mwambie pesa. Tunahitaji pesa na aliko nĩ matu. Kama zina masikio zisikie. We need money na tuko na njaa ya pesa kanisa. Lakini ujihadhari usiitafute kwa ile njia ambayo haifai. Watu saa hii enda jela, watu wamekaa hivi jela. Mtu alikuwa na haja na pesa lakini aliitafuta na njia mbaya. Nasikia mtu amefungwa maisha. Nasikia mtu anakuambia niliingia huko 2012 na ni kama nitatoka 2054 na maybe ni robbery ni walifanya. Ako na njaa ya pesa, lakini ile mbinu ambayo ametumia. Jihadhari sana utakapokuwa na njaa ya kitu, maana hiyo kitu ukicheza itakuua ama uue hiyo kitu. Njia ni ngapi? Yesu ako na njaa, shetani ndio huyu na mikate. Amemwambia tengeneza wewe mikate, kutengeneza mikate wewe ni dakika moja. Huko na aje na ng'aragu mundu, utakufa na njaa mtu. Praise the name of the Lord. Najua uko na njaa. Kuna njaa uko nayo. Salimia jirani umwambie ni deme yaka nyamuhotete niko. Namwambia ninajua kuna njaa uko nayo. But be very, be very careful. Be very careful. Vijana wengi ni kukufa wanakufa. Mko na njaa ya pesa, uko na njaa ya kuwa na mtu, uko na njaa ya kitu fulani, unataka kisimu kizuri msichana ama kijana, hiyo ni njaa. Jihadhari sana. Kuna wasichana wengi wameharibu maisha, hata wengine wamebebeshwa mimba, hata ni simu ulikuwa unaambiwa utanunuliwa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwanza unabebeshwa mimba, alafu unaambiwa rũciũ, kesho wa corona, simuongee. Hiyo simu lazima nikubaie. Ngiri 15, hata kesho kuna chama ninakula na hata hana chama hata moja. Praise the name of the Lord. Njaa ziko. Angalia vile unaondoa njaa yako, my dear, my brother, my sister. Yesu akajua ndio niko na njaa, lakini ile mbinu nimeletewa hii ni ya kuniua, hii ni ya kuniangamiza. Lazima tuwe na discerning spirit. You must be wise. Siku hizi watu wameenda kwa uganga, wengine wameibiwa na wazee. Unaenda uko na njaa ya kitu, wazee wanakukura mbuzi, kuitisha ng'ombe, wanakuambia hapa inatakikana mbuzi ya mwili moja, na wewe mwenyewe hata kununua sungura ni shida. Jua vile utaondoa njaa zako, na kuna watu watakuja wajaribu kukuondolea hiyo njaa. Praise the name of the Lord. Mama, uko na hitaji la pesa, maybe hata bwana yako, maybe uko single, unaona hauna fedha, bwana yako hana pesa.
Kuna kimutu kitatokea na huko kinajaribu kukuondolea hiyo shida ya nini? Hiyo njaa ya nini? Situongeeni, kwani mnakaa mbinguni? Mwathani agocwo. Utakuwa na shida my sister, unaona mtu anakuja na huko niki we besha ishigana. Hiyo ni jambo dogo. Yeah. Alafu anakuingiza 1 2 3 twende kahawa. You must be very careful. Kwani leo hii ni boma ngapi zimeharibiwa? Ate mama sijui ni mwalishikana na mtu mwingine akonazo sana. Akonazo sana. Angalia vile unaondoa njaa yako. Maana hiyo ni test. Twina mathina twinamo, angalia vile utaenda kuondoa hizo shida. Kama hautatumia njia ya Mungu, ujue hiyo kitu itakuja kukumaliza. Yesu amekataa kuondoa njaa na hiyo njia ambao shetani amekuja nayo. Mungu wetu ako na vile anaweza ondoa njaa zetu. Shadraka, Meshaki, Abednego walikuwa na shida, maana wanaambiwa mtachomwa. Lakini vile shetani alikuja wa Nebukadneza ati muinamie sanamu ndio msichomwe. Kuna shida uko nayo, angalia vile utaiondokea, uiondokee ukiwa na Mungu, si ujaja na ujeuri wako. Vijana walisema ile njia umekuja nayo Nebukadneza, hapana, wacha tuchomwe. Kama ni kuchomwa tunafanya nini? Yeah, wachaga kuondoa njaa njia zile hata unapewa na shetani mwenyewe. Bwana asifiwe. Yeah, kuna watu hata wanapelekananga kwa waganga. Mtu anakuambia unateseka kwa nini? Si ukuje nikupeleke mahali. Kwanza siku hizi mambo ya mailuminati imeongezeka sana. Haleluya. Unaenda sijui unaenda unaambua kuja utajirike. Uwe kijana mdogo mwenye pesa nyingi. Uwe msichana mdogo mwenye mali nyingi. Watu wa Mungu, tembeeni na mushinde majaribu na zile njaa mko nazo. Utamani njaa yako uiondoe kwa njia ya uungu. Usitumie mbinu za ukora na ushetani, maana ukitumia hizo mbinu zitakugeuka na zitakuingiza katika shida ambayo hautaweza kujiondoa. Shetani aliambiwa na Jesus, ndio niko na njaa, lakini vile umekuja hapana. Kamwambia neno la Mungu moja linaweza ondoa hii njaa. Praise the name of the Lord. Utakapokuwa unaondoa njaa, usisahau neno la Mungu vile linataka. Joseph ameenda Misri na ameuzwa Misri. Kijana ako na njaa ya maisha. Praise the name of the Lord. Ameuzwa na watu, ndarĩ wĩra. Mwathani agocwo. Hana nini? Hana kazi. Hapa ameenda amekutana na mke wa nani? Watajiri. Akaambiwa ABCD, tuwe maisha yetu chini ya maji. Ndio mimi ni bibi ya mtu, lakini tutachezea hii mambo chini. Na huko wameuzwa na watu wao, wameenda kusema amekufa, lakini Ibilisi amemshikanisha na mtu atamuondolea njaa. We, unaona mtego? Mtu ameuzwa na watu wao, ndari ona ki, Mwathani agocwo, na nĩ azia nyitana na mũndũ wĩna kĩ? Wĩna indo. Na hii kitu imeua hata wanaume wengi, hata vijana wengi hii dunia, hata wasichana wengi. Unakuta msichana, unakutana na mtu hata ni bwana ya mtu na haujali. We bora uonyeshwe wallet hivi, wanakata waguruka. Unakaanga umeguruka. Bwana apewe sifa. Kijana huyu Joseph ako na njaa, mfuko hauna kitu. Amekutana na mama ako sawa. Praise the name of the Lord. Sema alikutana na mama ako sawa. Wewe unafikiria huyo mama angemfanyia promotion zinakaaje? Hata angeambia mzee, huyu kijana ni mzuri, hata wacha awe driver wangu, wasijui akupelekange mahali, hata huyu hatakuwa house boy tu, tumpromote. Ninaona ni kijana ana akili, ako na akili. Lakini kijana kuchunguza hivi akaona ile njaa niko nayo, ino ni ngoma, hii ni shetani inataka kuniondolea hii njaa, na hii njaa nikiondoa na hii mbinu ndeheria ng'aragu ĩno na njĩra ĩno, nikiondoa hii njaa na hii inaweza nifanya nigongwe risasi.
Mzee akijua ataniua. Akajua, akaona hapa si Mungu. Akaona hapa si nani? Hapa si Mungu. Kama wewe ni kijana unanisikiliza, wacha kuondoa njaa. Unajua siku hizi kuna vijana hawataki kuchoka. Amen. Anaona tu mama ako na pesa, anasonga, anafanya nini? Wanasonga. Kuna wasichana siku hizi hata mtu anaangalia kijana wa rika yake anasema hawa vijana hawana kitu. Unaona hata kama nikaguka, hata kama kanalia macho, lakini mfuko iko. Wewe nduriroga kiu, hautakuwa unaangalia nini? Matongo ya macho. Ndiriroga maitho gathega kana kena kanza, sijui kako na nini. Mimi nitakuwa ninaangalia uzito wa ploti na magari. Lakini unaondoa njaa yako kwa ile njia ambayo sio godly. Ninakuomba, Jesus alikutwa katika testi ya kwanza ambayo ni ya njaa, lakini alifaulu. Angalia ile njaa uko nayo, uitembelee na uhakikishe umeifaulu kwa ile njia inayofaa, ndio muachwe na Mungu. Kuna watu wanaondoa njaa na njia zingine, hauachwi na Mungu, unaachangwa na shetani. Na ujue ukiachwa na shetani, ujue shetani kule anapelekanga watu. Ondoa njaa zako na njia za nani? Za Mungu. Utakapofanya vile, Mungu atasimama na wewe. Testi ya pili, saa hiyo shetani haondoki kwa Jesus. Kuna wakati ibilisi hawezi ondoka karibu na wewe, anakibishana na wewe. Wacha vile ati anaendanga kwanza. Kuna wakati ibilisi haondokangi. Anasema niko na huyu mtu miezi ngapi? 2 ama 3 ama wiki 3. Kwindi ngoma atakoragwo naki? Sema mbio. Ni kupelekana kwanza na wewe. Na ninataka mshike hii maneno vizuri. Hata pastor reverend ajaribu kukuombea, kuna wakati ibilisi hatokangi kwako. We, hebu salimia mtu. Mwambie uangalie sana wakati kama huo. Wakati huo kwanza haachanangi nawe. Si umesikia kuna wakati anaenda for season. But kuna wakati haachanangi na wewe. Unagongwa hii, ukienda kupona hata hiyo haujaanza pain killer, hata haujaua ile pain, inaongezwa ile ingine. Anakupeleka kama. Lakini unajua anakupeleka hivyo kwa nini? Ndio give up haraka useme hata hii maombi, hata hii kesha ni za nini, hata hii kufunga, hata hii kutolea Mungu ni ya nini? Na ningekuomba kama unaweza faulu hiyo kama hiyo bio bio, kama unaweza faulu, hata ibilisi anaanzanga kujua huyu hapa. Munielewe, hii kitu nataka uingie na uishike vile ninaishika. Kuna wakati wa nini? Wa mbio. Unakimbishwa, unakimbishwa, unakimbishwa. Hata wewe ukijiangalia hivi unaona hii mambo si ya mtu ameokoka ninapitia. Hebu nikuulize, mtu kama Hana wa Elikana, kuna wakati ibilisi alimpeleka nini? Bio mbio, hapumziki. Yeah. Ameolewa, wamekosa uzao. Kukaakaa, mzee ameleta mke mwingine. Huyu mama ameletwa, hebu sema mama ameletwa. Ameanza matusi, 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 matusi. Mama ni kanisa ni kwake, ni kanisa ni kwake. Akienda kwake ni Penina. Alipofika mahali akafika kanisa, naye pastor anamdunga neno. Hiyo mama si hata alikuwa na roho ngumu. Anapelekwa kwake, mzee ameleta bibi namba 2. Bwana pesa, alianza na yeye mwenyewe akakosa mimba. Akaanza hiyo akajua ni pigo. Hiyo hata hajaongea na mzee. Praise the name of the Lord. Sasa mzee naye akaenda uwaja akaleta bibi wa pili. Akajua mzee ukiona ameleta bibi wa pili, ameona mimi sitampea nini? Hiyo ni vita ingine. Huyu mama kuletwa naye ameanza matusi. Penina matusi all over. Kufika kanisa naye mhubiri, mama tu analia anaomba, anamuuliza utakuwa mlevi mpaka lini? Maana watu wengine ni kufurahi wakisema amen. Huyu naye ni nini? Ni kulia analialia. But mpendwa, wakati ilipofika Ibilisi sasa amuondokee nani? Hana, ni utabiri ulishuka.
Aliambiwa, mama, mwaka kama huu unaokuja, the time like now, time like this, utakuwa na mtoto unanyonyesha. Kuna wakati ibilisi anakuondokeaga. Bwana apewe sifa. Nawe akiondoka, you must be strong. Wakati ambapo anakupeleka mbio kama gari ya wizi, lazima nawe ufunge belt vizuri, ushike sword vizuri, uvae kiatu vizuri ambayo ni ya Injili, ufunge mshipi wa imani, yaani ngao ya imani, mshipi wa haki, apigane na wewe, apigane na wewe. Kuna saa anasemanga, ai, sijui kama mnaona hii picha ninakuhubiria na kiroho hii. Mwathani agocwo, Bwana apewe sifa. Simama vizuri. Simama vizuri. Na ukishindwa vita wakati unapelekwa mbio, hapo ndio unasikiaga hata watu wengi wamechukia Mungu, wokovu, na story imeisha kabisa. Juzi nilikuwa ninahubiri na hapa kwenu wa Mwangi hapo kwa Vibeti Friday. Kuna madam tu aliniongelesha akaniambia, Pastor, mimi nilikuwa intercessor. Na akaniambia kuna mtu wao alikuwa mgonjwa. Na maana alikuwa anaaminiwa hata na watu wengi anaombanga. Yaani ni intercessor, mtu anaweza jiangusha hapa 3 hours afanye nini? Unajua wale watu wale ambao walikuwa wanamjua ni muombaji. Akamwambia, si uombee huyo mtu wenu. Na wewe ni muombaji na tunaonaga hata ukituombea tukikupatia warigest unafanya nini? Unaombanga. Naye akajiamini. Kajua huyu mtu wangu wetu, kama Mungu ananisaidianga ninakumbuka wengine wanatendewa. Hata huyu wacha aombe, wacha afunge, wacha alilie Mungu. Alipoomba akaomba with one month hivi, yule mtu wao akaaga. Yule mtu wao akafanya nini? Akaaga. Alipoaga, vile sasa alikuwa ananitolea testimony. Aliniambia alipoaga aliboeka na Mungu kabisa. Na kutoka wakati huo aliachana na maombi. Bwana apewe sifa. Na kutoka wakati huo hata kanisa aliachana nayo. Aka give up na akafika mwisho. Na sasa ndio alikuwa ananiuliza, naweza siki, kwa maana kuna neno nilihubiri likamtachi sana. Na ndio ilifanya anifuate. Praise the name of the Lord. Ndio alifanya anifuate. I think ani kuna wakati mlikuwa mnanunua vibeti, kuna mtu mliona tukiongea naye hapo, Huyo madam. Alikuwa na uchungu wa moyo kwa sababu sasa akashindwa. Amekaa sasa kama nje ya Mungu kwa huu ni mwaka wa pili. Na akaniambia hata alikuwa yeye ni worshipper. Sasa akaniambia, unaona hata hii Bluetooth niko nayo hii, mimi sasa naekanga hizi maroot. Marege. Aliona sasa afadhali wapi? Afadhali huko. Sasa neno lilipohubiriwa akasikia, ai, afadhali nirudi upande gani? Ule upande. Sasa alikuwa ananiuliza njia. Nikamsaidia vile nilivyomsaidia. Nilikuwa nataka kukwambiaje? Wakati vita zimetokea, ujihadhari sana, wewe simama upande wa Mungu. Hata kama ripoti zitakujaje, kaa upande tu wa Mungu, maana kufa mpendwa, hiyo kifo, mambo ya kufa ni Mungu. Nani atadumu hii dunia? Na wakati utakapokuwa unaomba, simamanga for the Lord's will. Kwa sababu saa ingine twaweza omba na unataka wewe ripoti ikuje vile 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 unavyotaka. Kwa maana kama mtu kama huyo aliacha Mungu na akaboeka, maana maombi haikujibiwa. Nilimwambia kitu kimoja, haujui kwa nini Mungu aliondoa huyo. Hata nilimwambia maybe ni wewe ulikuwa uondolewe, kwa maana haujui kwa nini huyu ndio aliondolewa. Nikamwambia usiongee hivyo tena, maana hata wewe kuondoka unaweza fanya nini? Kuondoka. Kwa hivyo urudie Mungu,
Tafuta Mungu. Maybe kuna mambo makubwa ambayo ingekuhapenia wewe ikaenda pande ile ingine. Praise the name of the Lord. So testi inapokuja ujihadhari sana isikujeruhi, isikuache na majeraha. Angalia Yesu alipotestiwa, aliachwa na majeruhi gani? Sadraka walipojeruhiwa waliachwa na majeruhi gani? Na wameingizwa mpaka kwa moto. Maana walisimama on God's side, hawakujichanganya, walimalizia vizuri. Ndio point number 2 ya kwanza ningependa nikuambie, tamani ukikutana na situation kwanza hiyo unaona unapelekwa. Juzi juzi Maina ulikuwa na vita, ulikuwa unapelekwa bio bio. Thuri ĩno ndĩrakinyithagio thĩ. Ona wĩ na hinya ndũnagũrũka, uko na nguvu au kupukua kushikwa wazimu. We, hebu angalieni. Hebu salimia jirani. Ninakumbuka huyu mzee kuna wakati alipewa hii nini? Naita kwa mara ya nani? Alikuwa anapewa hiyo mara, kwa Kiswahili inaitwa mara tu ya mtoto. Ilikuwa na nini? Akakibuyu. Kama kabakuli ile tunabebanga chakula na kama zile zinaekangwa biscuit. Hebu imagine umepewa mara ya mtoto wako utoe nini ukuje nayo Thika na warora ukarora ukarikana niki? Ni mara mama mwana wako. Ai. Na uko kwa matatu. Mnaona ndio hiyo? Ya gane ndito nawe muthuri ona ni uri ngoro nene. Hey. Praise the name of the Lord. Hebu salimia mwenzako umwambie yako kuna ingine kali kuliko hiyo uko nayo. Mwambie kwanza kama ya kubeba mara ya mtoto wako. Na mahali umemwacha haukumwacha akiwa hali nzuri. Praise the name of the Lord. Lakini mpendwa, hiyo ilikuwa apitie huko, haikuwa yako. Mtu wa shida yake. Hiyo ni ile mambo inafanyanga hata ujikute kwa waganga. Unanyamazia Reverend mwezi mmoja unasema we tuliomba na haukuna nini? Hakuna kitu ulifanya. Ulijaribu kusema ribashai karabasi karoko topoyeke na hakuna ripoti ulileta. Najua mnasikiaga mhubiri amesema ribaba baba baba. Ukafikiria sasa mambo imefanya nini? Ripoti imeshuka. Yeah. Anakibishwa, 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 anakibishwa. Yeah. Na saa hiyo huyu msichana ako na watoto, kwa hivyo anakibishwa pande ile na ako na watoto wake lazima awaangalie. Praise the name of the Lord. Siri kuja hata karibu iaffect bibi yako, hata mtoto. Hiyo ni kitu ilikuwa ikuje ifagie nyumba yako ifanye nini? Iishe. Lakini saa hii wako sawa. Ibilisi amewaondokea. Kama kuna vita na kisirani ya familia ilikuwa ikuje ipigane, unaonanga ile kaupepo inaitangwa ya nini? Hiyo hiyo. Kuna kaupepo inazungukanga hivi na dakika moja kanangoaga mpaka mabati. Lakini kakifanya nini? Kakienda kanaenda kabisa. Unajaribu kukakibisha, hautakaona. Ninawaitishia nguvu za ushindi. Wakati ibilisi amekatalia kwako, naomba neema ikutoshe. Ninawaitishia nguvu za kufaulu. Nakemea roho ya kugive up. Ngojeeni mpaka muone vile Mungu atakavyofanya. In Jesus mighty name. Kwa jina la Yesu. In Jesus mighty name. Kwa sababu hii time inakuanga. Na kama ijakuja inaweza kuja, na kama ilikuja ilienda. Lakini simama vizuri. Simama vizuri. Na utakuta mambo yote itakuwa safi. Mambo yote itakuwa swari. Ati tukiza maliza kujaribiwa, Tutaenda pande ile ingine tukiwa sawa, na neema ya Mungu itakuwa juu yetu. Neema ya Mungu itoshe kila mtu wakati wa vita na wakati majaribu imechacha chacha kwa maisha yako, kwa ndoa, kwa life, maana mambo ni mengi inakutanga watu. Na yako ikikuja usiseme iende kwa wale, wewe kaa na yako. Praise the name of the Lord. Maybe mimi ningeletewa hiyo yako ingenishinda. Takio gyaku ni kiritu we nawe. Praise the name of the Lord. Itho aciko kiundu kitikiritu. Itho maiko he maundu nawe ogeraga ungiheirwo ta kiu nakio. Kino itho tikaba maria maku. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Kila mtu asimame, na dakika ya mwisho utauona wokovu wa Mungu. Kuna wimbo tumeiba hapa sana, ati kwake Yesu nasimama. Na siku anajua hii wokovu ni wa nini. Hata hii message ninahubiri, wakati tumemaliza kutoa sadaka ndio imekuja kwa akili. Mimi sikuwa nimepanga hii neno. Kwa maana kuna wokovu Mungu anasema atakupea after. Simama vizuri, kuna wokovu unafanya nini? Kuna wokovu unakuja. Kuna wokovu unakuja. Ati shetani baada ya kumaliza kujaribu Yesu na nini? Na chakula, alikuja baadaye. Saa hiyo ni ile ya bio bio hii. Saa hiyo haondoki. Akaja akamwambia, na wewe si unipigie magoti na nitakupea ile nini? Mali yote. Sasa ameondoka kwa njaa. Anamwambia, unakaaje ukiwa maskini? Na hiyo ndio kitu tena inasumbua watu saa hii. Nini? Mali, mashamba, maploti, gari mzuri, na homu nzuri. Hiyo kitu kwanza hii Nairobi, na si Nairobi tu. Hii kitu inasumbua watu. Hii kitu inatesa watu mno. Vile utatajirika, vile utashinda wale. Na ningewaomba, wacha kukibishana na utajiri. Wewe fanya biashara zako, fanya kazi ile unafanya, na usikibishane na utajiri zaidi ya vile Mungu hajakupatia. Pesa ni nzuri, lakini tuzitafute kwa ile njia inayofaa. We need money. Na hakuna mtu hahitaji mali. Na mnajua pesa ni mzuri kwa nini? Ni mali ya nani? Na kitu chochote cha Mungu kinakuanga sawa. Praise the name of the Lord. Na ndio unaona Ibilisi akajua, wewe umeruka mambo ya mkate, wacha nikuonyesha Nairobi vile inakaa. Mabroti, ido, mataito, ma certificate, ma logbook. Bwana asifiwe. Na hizo igũrũkagia andũ hakiri, zinafanyaga watu wawe wazimu. Nafikiria ni kwa nini hii Nairobi unaona watu wakitembea usiku na mchana. Mtu anatembea hata ako na mgonjwa mwingine miguu inaenda hivi na anaenda tu kuitafuta, mwingine ameweka haramu, haramu nyingi zimewekwa na watu ni waamuke wakatafute mali. Na ukiona mtu atakuletea kwa njia rahisi una shida nini? Shetani akamwambia, unaona hii? Na hakuna kitu ambayo Ibilisi anajua, hajui. Anajua kile chote tunahitaji. Ibilisi anajua unahitaji tu ploti hii Nairobi. Anajua unataka mashamba. Lakini usiitafute kwa njia ambayo haifai. Hiyo ni test Yesu aligongwa nayo. Na Ibilisi ngoma hana muguruki. Anajua Yesu hana shughuli na mashamba. Lakini lazima amfanye nini? Amjaribu. Sasa kama anajaribu hivyo na wewe anajua una haja na hauendi hara, wewe si Yesu. Alikuwa anajua Yesu ile kazi amekuja kufanya. Na wewe na si Yesu ati umekuja kuokoa. Utajaribiwa. Msitafute pesa na mashamba kwa njia ya ukora na wizi tafadhali. Hii Kenya kuna watu wamejishikia mashamba na hawakuipata kwa njia iliyo halali. Hii Kenya kuna mtu wako na matitle deed na ni pesa alipeana. Kuna watu wako Lang'ata, wengine wako makaburini tofauti, na ni waligongwa vitu zao zifanye nini? Ndio Jesus, shetani akamgonga akamwambia Yesu, wewe nipigie magoti, angalia muji huu wote huku ni wewe utakuwa unasema. Ningekuomba kitu yoyote utaachieve in your life, kusiwe kuna damu ya mtu umemwaga.
Kusiwe kuna mtu umeacha akilia. Hata hutu tuviwaja mnauzia huku sokoni. Praise the name of the Lord. Kusiwe kuna mtu yani haukuichukua kwa ile njia ambayo hata wewe mwenyewe unaona ha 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 nidoragire mundu ma. Hapa niligonga mtu one touch. Praise the name of the Lord. Kwa maana Jesus shetani anajua tunahitaji vitu, tunahitaji mali. We need maploti kwanza kama hii Nairobi ukipata kakiwanja uzia yako. Si mnaona kuna watu wanapigana kufa kupona. Kama sasa hii kuna hii nyumba inajengwa hapa, unafikiria watu wanaitegeaje? Mwingi, si hata kuna wengine wameanza kukuliwa pesa tayari. Praise the name of the Lord. Church, tafuta mali, tafuta mashamba na usitafute kama Ahabu. Ilibidi Nabothi afanye nini? Akufe, mzee apate shamba. Naye alifanywaje? Alikufa kifo mbaya zaidi. Hiyo ni testi ingine ya kutafuta mashamba na mali. Usitamani kuitafuta kwa njia ya ukora, maana ukicheza itakudistract one day na utashindwa ni nini kinachoendelea. Point hiyo ingine ya tatu, alimwambiaje? Nipigie nini? Nipigie magoti. Oh, ni ujitupe kule chini, eh? Akaambiwa unaona hapa, jirushe kule chini, na Mungu anasema ataachilia malaika wakushikilie usigongwe na jiwe. Hiyo inamaanishaje? Hiyo ni testi ingine nzito sana. Kuna watu ambao unajiingiza kwa shida, Mungu akuje akusaidie, kwa maana anasaidianga. Sade tulihubiriwaje? Wacha kwenda kuanza nini? Vita. Ukienda kuianza ujue wewe upigane, usingojee mu. Tuliongeleshwa habari ati vile unasikianga vita si vyetu, na wewe usiende kuianza. Wacha wao wakuchokoze. Na hata ukichokozwa, wacha kutafuta strategy za kufanya nini? Za kupigana, wachia Mungu. Na ndio yu anaambiwa ati wewe fanya hivi, jirushe. Ati wewe Mungu si unasaidianga, mimi nimejirusha tuma. Mungu hana nguvu za kuwaste. Mungu hana nguvu za watu ambaye ninaweza wahitaji. Watu ambaye ni useless. Ati ujirushe yeye afanye nini? Yeah. Ati mtoto achukue chai hivi amwage maana utamuongezea. Hapana. Hata unaweza mwambia tosheka. Si nyinyi ni wazazi? Mtoto achukue chakula aifanye nini? Hata wewe unajua utaniongezea. Wazazi wa sasa wanaweza kakafinya na aongezee. Wa zamani anaweza kukwambia unalala, unalala hivyo. Ama uikulie wapi? Uikulie pale. Testi hiyo mpendwa, ningependa nikuambieje? Wachanga kuinvolve Mungu vita na ni wewe umejipeleka. Waigua? Wacha kwenda kuinvolve Mungu vita na ni wewe umejipeleka. Maana Ibilisi anaona hii si vita, lakini anamwambia fanya nini? Jirushe. Wewe ikie, jirushe. Unaona nilikwambia aliingia kwa huyu nabii mzee. Hiyo ni yeye amejirusha. Kwa hivyo hata kitu chochote atakutana nacho ni yeye ajue vile atasolve. Mungu alikuwa, unaona wakati alirudishwa kwa mzee akakula, angekuwa amepita, hata simba wakitokea wangekuta nabii amefanya nini? Lakini ile delay ya kurudi na kukula, hiyo ndio alipea time simba itoke kule imetoka na ikakuja. Praise the name of the Lord. Nayo hii Ibilisi anaambia Yesu jirushe. Ya. Hii anaambia Yesu jirushe pale. Hiyo ni yeye amejiambia. Hiyo ni yeye ameanza. Wakati unakutana na vita, wacha kusema wacha hapa Mungu anasaidiaga yule.
Don't do that please. Wacha kujiingiza kwa shida ati ukisema bado mko na Mungu. Wacha kudanganya, wacha kuua, wacha kufanya jambo baya. Ukisema Mungu, hata yeye anajua hapa hakuna jambo lingine ningefanya. Don't. Wacha kufanya hivyo. Hata hapa mimi niliona nicheze kama wewe. Na usiende kuchokoza ati Mungu wako atakusaidia. Unajua kuna watu wanaendanga anachokoza maana anajua ataitana. Mungu sio hivyo. Kuna watu hata huku duniani unakuta mtu anaenda kimemia na kuchokoza maana anajua ataita gigi. Sijui kama mnajua hivyo. Kuna hata vijana ulisikia kakijana kadogo tu kama Georgia anakuja ati anakuoga pastor. Kofi tua. Ujaribu kumuguza aitane. Na maybe ni we ni aka tu kuchokoza. Sasa usiwe kama hao vijana, si ndio? Usiwe kama hao. Msichana unaenda unatukana mtu na unagonga kofi, akuguze. Simu. Unajua tunakibirianga tu simu. Ya Mungu utajua mimi ni nani? Utajua umeguza wrong number. Hii ni life wire. Hii ni baya. Haki ya Mungu mayanga inaogokwa we. Haki ya Mungu goja. Sahi. Sahi. Maana anajua ako na Godfather mahali. Wacha nikwambie, usianze kufanya mambo ati utaita Mungu. Ngai ndarutaga wĩra ũrĩkũ? Vita umeanza na hapo. Ujue vile utafanya nini? Mungu si wa hiyo tabia please. Yeah. Mama mchokozana na mama hapo kwa ploti, umekuta mtungi yake umeiondoa, ati juu umeokoka, unamwambia ngoja, na wewe utajua Mungu yule ninaomba. Hiyo ni vita zenu na mitungi. Si ndio umeenda kuondoa mitungi ya wenyewe? Ngoja, na nithia kanitha rũciũ ngaturia maru nĩ ũndũ wake. Hiyo magoti utapiga bure. Amina. Hiyo magoti utapiga bure. Usiinvolve Mungu vita ambazo umeanzisha wewe mwenyewe. Hiyo imefanana na ya Sunday. Sijui imejileta kwa nini. Ndio itusaidie zaidi. Tumeongea leo mbinu za battle. Na vile tumeongea mbinu za battle, ninaomba iwe msaada na kwako. Amen. Na point number 1, vumilia mpaka mambo yote ikamilike. Na ujue season ile ya kukibishwa, hiyo tena uiangalie sana, na uiangalie sana. Na tena ninakwambia season ya kukimbishwa uiangalie sana. Maana hapo ukiteveva kidogo, ile glory umeandaliwa hautaiona. Kwa maana wakati unaona unakibishwa na ibilisi, kuna glory anapigana nayo. Kuna level fulani ambayo ana fight nayo na hataki ufike kwenye ile level. So ni lazima uwe mwangalifu sana, maana vita zile tunapigangwa, hatupigangwi vita za bure. Kuna kitu ibilisi anakuanga ameona pale mbele. We ibilisi ukiona unapelekwa mbio mbio, kuna vita, kuna utukufu shetani anaonanga wapi? Pale mbele. Ndio anaonanga. Unajua wakati Yesu alikuwa anakibishwa hivyo, shetani anajua huyu mtu ameenda kutafuta akina Regina, sasa ameenda kutafuta akina Mama Maina. Ati Yesu honoka haha, ameenda kuokoa wa mama, ameenda kutafuta Wambua, ameenda kutafuta akina Mugeshi, ameenda kuokoa watu waanze kuingia kwa kingdom. Ndio unaona anamjaribu na chakula, anamjaribu na manyumba na maploti, anamwambia nipigie magoti njia zote, maana alijua ile utukufu huyu mtu ataletea watu. Anakuja kuwaletea funguo, wakiomba kufunga kitu kinafungwa. Alikuwa anakuja kuleta habari njema, watu wafunguliwe, watu ambayo wameshikwa na mambo ya kifamilia yote ikatwe. Amekuja kuondoa mambo ya madesturi ile wanadamu wanafuata. Amekuja kusaidia watu wafanyiwe deliverance majini na mapepo iondoke. Ndio unaona alikuwa anapelekwa bio bio.
Kwa hivyo ukiona unapelekwa mbio mbio, kuna kitu iko hapo mbele na ndio ibilisi anadiru nayo.
Hata ndio hii hapa verse 18.
Haya, soma
Yesu anamaliza verse 18 anasema, Roho wa Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa.
Luka 4:18. Na ni hiyo Luka tu tumesoma. Sasa hapo 18 Yesu alijua hii ndio kitu ibilisi aradeng'erio kwa muthuri huyu. Bwana apewe sifa. Hii ndio imefanya anikimbishe hizi mbio, maana nimetumwa niwahubirie watu habari njema, maskini wajue, kufungua walio fungwa, vipofu waone. Ndio majaribu hii yote ilikuwa inakuja. Stahimilini majaribu yenu yote. O mundu arugame wega, kila mtu asimame vizuri. Kuna kitu ambacho kiko hapo mbele. Majaribu ya ndoa yako ikikuja, simama vizuri. Wacha kufukuza bibi yako, wacha kufukuza bwana yako. Vumilianeni, kuna utukufu uko hapo mbele. Watoto wako mkikosana, usiwalaani. Shetani analeta hii kitu mkosane, uwalaani, uwatupe. Na kutupa mtoto utatafuta mwingine wapi? Bwana apewe sifa. Mwana ti marigo, mtoto si ngwashe. Amen. Mtoto si nini? Mandizi. Praise the name of the Lord. Ukiona hata hamuelewani na watoto, jaribu kuomba Mungu kuwarudisha, kwa sababu Ibilisi anaona ile star, ile glory, ile victory ya watoto wako pale mbele. Ndio mnaona Ibilisi anajaribu kukuunganisha na watoto. Ndio warani waambie kila mtu atoke na msinizae. Usiniite baba yako mimi. Usiniite mtoto wako. Maana anajua ile kitu kiko hapo mbele. Mtu ashinde vita. Na ukishinda vita, wewe ndiye utaenjoy. Tusimameni na miguu yetu. Ate verse hiyo tulikuwa tumesoma ikasema, baada ya Ibilisi kumaliza kujaribu Jesus, alienda akaondoka. Alienda akaondoka. Alienda akaondoka. Inua mikono yako, mwambie Mungu nisaidie kushinda. Hii taja hiyo kitu mara kama 10. Hey, piga piga makofi kidogo. Mwambie Baba nisaidie kushinda. Nipe roho ya uvumilivu. Nipe roho ya kuvumilia. Nipe roho ya kuvumilia Jehova. Nipe roho ya kuvumilia. Nipe roho ya kuvumilia. Ambia Mungu nisaidie. Ambia Jehova nisaidie. Ambia Mungu ninaomba unisaidie. Kusakaramazeke. Sema nimekataa kuimbiwa na chakula ya tumbo, manyumba na magari inakuja kwa njia isiyo ya Mungu, nimeikataa. Ambia Mungu nisaidie kumaliza vizuri, kumaliza vizuri katika jina la Yesu. Ninawaitishia neema ya kushinda, nawaitishia neema ya patient, roho ya uvumilivu ikawajae. Kuna utukufu uko hapo mbele, kuna utukufu uko hapo mbele. Ninawatuma kila mtu akaufikie utukufu katika jina la Yesu. Nakemea roho ya kuchoka, ndiposa tufike to our glory katika jina la Yesu. Haya majaribu ni ya kututoa tusifike kwa utukufu wetu. Ninawaitishia nguvu ya ushindi, kila mtu afike to glory, kila mtu afikie utukufu katika jina la Yesu. Kila mtu afikie kwa utukufu wake. Kile kilikuwa kinafanya Ibilisi apigane na Yesu, kwa sababu alijua ile kazi ambayo iko pale mbele. Hata wewe haupigwi bure. Ibilisi anajua watoto wako wanaenda kufanikiwa. Ibilisi anajua biashara yako inaenda kufanikiwa. Ibilisi anajua utarithi uzima wa milele na milele. Shetani alikuwa mbinguni na ndiyo anapigana na watu wasiokoke, wasije wakaingia. Vile yeye alifukuzwa, anataka hata nasi tusiingie. Pigania wokovu. Watu wa Mungu muokoke na muishi maisha matakatifu. Ninawaombea roho ya ushindi. Ninawaitishia nguvu ya kushinda katika jina la Yesu.
Ninawaitishia roho ya kushinda. Kuna watu wamejeruhiwa kwa sababu ya vita. Wait. Wakati Saulo na David vita ilikuwa inaendelea, Saulo alikuwa wazimu kwa Daudi, alikuwa anataka kumuua. Kumbe alikuwa anajua, shetani alikuwa anajua David akiingia atamtukuza Mungu. David ka kitabu cha Zaburi sehemu ile kubwa sana. Ndio unaona Saulo akitumiwa na shetani, alikuwa hata anasikia hata huwa Daudi, anasikia hata afadhali asiishi mwenyewe kwa sababu ya ule utukufu Daudi alikuwa amewekewa mbe. Watu wa Mungu, there is something good before you. There is something good before you. Kuna kitu kizuri pale mbele. Fungua kinywa dakika moja, mwambie Baba nisaidie kufika pale mbele. Ambia Jehova nisaidie niweze kufika pale mbele. Ambia Roho wa Mungu nisaidie, watoto wangu wafike pale mbele. Oh, ambia Mungu nisaidie, nyumba yangu ifike pale mbele. Ambia Jehova help me my God. Oh, niweze kufika pale mbele katika jina la Yesu. Ambia Mungu nisaidie, naomba kufika pale mbele katika jina la Yesu. Ambia Jehova nisaidie kufika pale mbele katika jina la Yesu. Ambia Mungu nisaidie, naomba kufika pale mbele in the mighty name of Jesus. Yesu nitie nguvu, nimalize mwendo salama. In Jesus mighty, mighty name. In Jesus mighty, mighty, mighty name. In Jesus mighty, mighty name. Ninawaitishia nguvu wapendwa za kufaulu. Wakati mtu amebeba mimba anatakanga nguvu za kuzaa. Kuna watu ambaye mko na mimba, mna mambo mlazima muzae. Ibilisi anataka kuaboti mimba zenu. Kuna baraka mumebeba, lakini mnapigwa ndiposa msizae. Ninawaitishia nguvu za kuzaa. Ninawaitishia nguvu za kuzaa. Ninawaitishia nguvu za kuzaa. Kuna watu Mungu anataka kuwatumia mukahubiri Injili, munapigwa vita ndiposa msije mukazaa. Pokeeni nguvu za kuzaa. Kuna watu Mungu anataka kuwapea baraka za Nairobi na munapigwa vita msije mukazaa. Na waitishia nguvu za kuzaa. Kuna watu wengi mumebeba mimba, Mungu anataka kuwapea utajiri. Na ndio unaona shetani alijaribu kunyang'anya, kuigiza Yesu ati apige magoti ili apewe manyumba na maploti. Mtazaa kwa njia ya Jehova. Nyumba zenu mtazipata kwa njia ya Mungu. Maploti na taito zenu mtazipata kwa njia za Jehova. Hamutaua mtu ndiyo mupate. Hamutafanya usherati ndiyo mupate. Pokeeni nguvu za kuzaa. Yesu, shetani alikuwa anajua ile mimba Yesu amebeba ni mimba ya ukombozi. Oh my God and my Father, Ibilisi amejua ile mimba Yesu amebeba ni ya kuja kufungua waliofungwa, ni ya kuja kufungua walio mateka, ni ya kuja kupea vipofu macho, ni ya kuja kutafuta akina Mwangi. Shetani alijua ile mimba Yesu amebeba ni ya kuja kufungua wamama, alijua ni mimba ya kufungua wazee, na ndio alijaribu kupigana nayo, lakini mpendwa Yesu alisimama, naye Mungu akampea nguvu ya kuzaa, akazaa, na ndio tunaonekana.
Hata wewe ninakuitishia nguvu ya kuzaa. Simama vizuri na Mungu. Oh, you must deliver. You must deliver. You must deliver. Nakemea roho ya abortion. Nakemea roho ya miscarriage. In the mighty name of Jesus. Pokeeni nguvu za kuzaa. Pokeeni nguvu za kuzaa. Pokeeni nguvu za kuzaa. Nakemea roho ya kufa mchoke. Hamuta miscarriage. Hamuta miscarriage. May your vision be fulfilled. Ndoto zenu zitimie. Maono yenu itimie. Nakemea roho zote za miscarriagement. Oh, hamutakufa moyo. Shetani alikuwa anataka adanganye Yesu ili asifikie pale msalabani. Lazima mufikie msalabani. Lazima mufikie msalabani. Lazima mufikie msalabani. Walipomuweka msalabani, wakamuweka kaburini. Tena wanamfuata mpaka kaburini. Wakaweka mawe, lakini kwa sababu ya nguvu za wokovu, nĩ ũndũ wa hinya wa kũhonokania, kwa sababu ya nguvu ya resurrection, oh, Mungu akatuma nguvu zikaondoa ile mawe. Na ndio unasikia shetani alimuondokea for season. Alipoona hii amefaulu, akamfuata ndio Yesu akufe. Akina Pilato akasema, mimi sina ubaya na huyu. Watu wakatumiwa wakasema tumuue. Shetani bado anafuata. Ndoto, vision Yesu alikuwa nayo haikukufa, maana shetani hakuwezana na ya kwanza. Hata wewe ndoto na maono yako, simama na Mungu, hakuna kitu shetani ataua. Kuna mahali sasa Yesu hangejitetea tena, huko kwingine ni Mungu alikuja afanye kazi. Naomba nafasi yako usimame na ya Mungu akuje. Shetani alifuatana na Yesu mpaka msalabani, na ndio unasikia ati amemuacha kwa muda. Kumbe hii ingine ni kumfuata kaburi, msalabani. Alipomuua hajamuacha, alienda mpaka akiwa maiti, na akaambia maaskari, wekeni mawe nzito, but by the grace and the power of salvation, oh, ilikuja ikamkomboa Jesus. Tupokeeni nguvu za ukombozi. Ile mawe yote umewekewa mbele, ile mawe yote umewekewa, kuanzia sasa hivi, by the power of the anointing, by the fire of the salvation, hiyo mawe ikaondoke. Naondoa kila mawe mbele zenu, ninawaondolea kila mawe, kila mawe. Shetani anakufuata na umeshinda. Ngoma nao arakufuatana ni uhotanite. Ibilisi anafuatana na wewe na umeshinda. Kuanzia sasa hivi, pokeeni nguvu za wokovu, pokeeni nguvu za ushindi, pokeeni ushindi wa Bwana. Njia zangu ziwe ndefu, yeye ananipea wokovu. Njia zangu ziwe ndefu, yeye ananipea wokovu. Bado ibilisi anakufuata huko kwingine, sio kwako. Mungu anakupea nguvu za wokovu. Piga makofi mazuri, piga makofi mazuri. Sema, I receive the spirit of salvation. Semeni, nimepokea nguvu za wokovu katika jina la Yesu. Mawe ilifingirishwa na malaika. Mungu ameanza kukutetea. Naomba nguvu za kukutetea zikakutangulie kutoka sasa. Pokeeni nguvu za kuwatetea, pokeeni mamlaka ya kuwatetea. Sasa Yesu si yeye tena, anatetewa sasa. Malaika aliondoa mawe, malaika aliondoa mawe, malaika aliondoa mawe. Mungu na nguvu za mbinguni amekuja, ametoa Jesus kaburini. Alianza kuonekana akitembea. Wakasema tuliacha tumemuua, ameamuka. Natangaza roho ya kuamuka, natangaza roho ya kuamuka. Kuna watu wamemaliza na wewe, kuna watu wanasema uliisha, kuna watu wanasema umekuwa dormant, kuna watu wanasema no more, Kuna watu wamesema ile nguvu alikuwa nayo imeisha. Kuna watu wanasema ule uwezo ulikuwa nao hauendi tena. May you receive power. Our God is a God of second chance. Kuna watu walisema wameacha kama umeisha, walisema hautaonekana tena. It is not by power, nor by might, but by the Spirit of God. I shall live. I shall live. We shall live. We are going far. You are going far. That is not your end. That is not your end. May you receive the spirit of movement. Nakemea roho ya dormant. Nakemea roho ya maktaimina. Nakemea nguvu za kaburi. Nakemea nguvu za kaburi. Makaburi yote ndoto zenu ziliwekwa, ninaitoanisha na ije, natoanisha ije. Makaburi yote nyumba zenu zimewekwa, naitoanisha na ije. Makaburi watoto wenu waliwekwa, naitoanisha na ije. Makaburi pesa zenu ziliwekwa, naitoanisha na ije. Makaburi wokovu wako uliwekwa, nafungua hizo makaburi. Amukeni mutembee, amukeni mubarikiwe, amukeni musonge mbele. You receive your blessing. Pokeeni miujiza na ishara. Fire in the mighty name of Jesus. Hakuna makaburi tena. Nakemea roho ya makaburi, nakemea roho ya makaburi. Hiyo ndiyo testi shetani alikuwa amesema ni ya kumaliza Jesus. Hiyo ilikuwa ndiyo testi ya mwisho ya kufunga kaburi na mawe. But there is power of salvation. Wokovu huu tulioupokea uko na moto na uko na nguvu. Tokeni makaburi sasa. Watoto wetu watoke makaburini. Oh, tuliwekwa ukaburini wa umaskini, makaburi ya madeni, makaburi ya madharau, makaburi ya rejection. Na watoanisha, tokeni mwende, tokeni mwende, tokeni mwende. Yesu alionekana na mitume akihubiri Injili. Walimuacha kaburini. Walipomuua walisema amekufa. No die for those who believe in Jesus. Hatutakufa kifo cha mashetani, tutakufa kifo cha Mungu. We are not going to die for the temptation. Tutafaulu kwa uwezo wa jina la Bwana. Mpe Baba makofi mazuri. Shout of joy in the house. Shout of joy. Pigia Yesu makofi mazuri. Wapi shangwe na vigeregere? Makofi mazuri kwa Yesu. Makofi na vigeregere. Siko kaburini mimi. Hii ministry haiko makaburini. Maisha yako haiko makaburini. Nyumba yako haiko makaburini. Hey, shetani alianza vita, aliachana na Yesu, amefufuka. Natambiria mambo yako ifufuke, familia yako ifufuke, maisha yako ifufuke, maisha yako ifufuke, afya yako ifufuke katika jina. Lipomuua Yesu alidhani amekufa, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Walipomuua Yesu walidhani amekufa, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Oh, walipompiga Yesu alidhani amekufa, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Walipomuua Yesu walidhani amekufa, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Jesus is a mighty God.
He's a mighty God.
Jehovah is a mighty God.
He's a mighty God.
Mwathani is a mighty God.
He's a mighty God.
Jehovah is a mighty God.
He's a mighty God.
Oh, winner, eh, winner.
Winner, winner. Jesus, you are the winner, winner. Battle, battle, you won forever, winner.
Oh, winner, eh, winner.
Salimia jirani umwambie lazima usonge mbele kwa jina la Yesu. Mwambie songa mbele kwa jina la Yesu. Mwambie songa mbele kwa jina la Yesu. In Jesus mighty, mighty, mighty name. Mungu awabariki na mtendewe mambo ambayo ni mazuri in the mighty name of Jesus. Tunaweza keti. Kama haujaokoka uko pale, si uinue mkono tuombe wokovu. Hujaokoka uko kwa nyumba, ungependa kuokoka. Mko sawa nyote? Ya. Haya, kuna watu wanafanya mitihani mwaka imeisha. Hii sasa ni grade? Ni grade what? 6, 9. Hata mere wangu ako form 4. Sasa hii ni form 4 haijafika hii. Hii ninaweza pigwa na mbele sana nikikosea. Form 4 wanaanza lini? Ni watoto wangapi wako form 4 hapa? Mimi niko na mmoja. Ni mmoja tu. Maina. Form 4 wako form 4. Mwingine? Haya, tukikaribia hao tutawaombea. Hapa kuna success. Mama Georgie, kuja uitanie hizi success. Alafu hao watoto kama wako takuja hapa mbele. Na mimi sijajua ningewatumia, lakini it is not too late, yeah?
Asifiwe Bwana, asifiwe tena. Adhuhuri ya leo ninayo sababu ya kumtukuza Bwana kwa sababu ameniokoa, amenilinda. Bwana Yesu. Pia namtukuza kwa sababu huu ni ushindi mkuu from January mpaka watoto wetu wamefika kufanyia exam ya third term. Si kweli Mungu amewalinda? Si tunajua si kawaida. Kwa kweli Mungu ametutendea. Ni wengi sana waliingia pamoja na wao Januari hiyo klasi. Na wengi hawako. Bwana Yesu asifiwe. Maybe wengi walifanya vituko wakafukuzwa shule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wetu Mungu amewaficha. Hiyo ni jambo si la kumshukuru. Sio kawaida. Tusionange tukitendewa ati ni hivyo tu ama ni sisi tuna, yani hata ni kujua kwetu. Tuonange Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kutukuza Bwana sababu hata nami msichana wangu anayofanya form 4. Nina ushuhuda kwa sababu msichana wangu from primary hapo mpaka afike mahali amefika, vita imekuwa mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nikiangalia pande ya msichana wangu sikuwa naona shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ako huko shule mambo mingi inatokea nini nini nini. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa watu wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna mzazi aliniambianga siku moja, mimi sioni huyo mtoto wako akimaliza form 4. Bwana Yesu asifiwe. Nami nikamwambia mtoto wangu atamaliza na atafanya mtihani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na si huo ni ushindi? Kusema kweli, si watu wote wanatutakia mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Si watu wote wanafurahia watoto wetu wakibarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nini waambie? Mary alipo form nini mtihani ya class 8 alipita mzuri sana kwa sababu alikuwa ameitwa Kijabe Girls. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuenda huko kwa sababu sijui kifua ilitoka wapi, na si huko tunajua ni mahali kuna kuanga na baridi. Mimi nikaona nikimpeleka mahali pale, kusema kweli hata kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikachukua hatua kumtafutia shule nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda hapa Gatondo. Bwana Yesu asifiwe. Shule nyingine mzuri sana inaitwa Isasiri. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia form 1. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza na masomo. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa na perform mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa form 1 akakuwa na amani sana, sura ikakuwa mzuri. Lakini wakati aliingia form 2, principal akasijiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu katika
Spirit of God, fall fresh on.